Mtazamaji wa Choice Sport TV, mbele yetu tupo na Abdallah August, shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga. Tupate kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na klabu yake ya Yanga. Vipi, kwema?
Kwema kabisa, mambo vipi?
Fresh kwa kweli, mambo yanasemaje?
Nashukuru Mungu tuko salama.
Mgomo unaendelea au bado?
Mgomo upo kwa sababu mpaka tunatetea haki zetu. Tunapotaka haki yako lazima ufanye kwa vitendo, sio kwa maneno maneno. Sisi Yanga ni watu wa vitendo, huwa tunafuata kanuni na sheria zinavyotaka. Yes.
Lakini licha ya kuweka mgomo huo, lakini upande wa pili wanafikiria mbali kwa kusema kwamba huo mgomo wenu nyie ni kwamba ni uoga tu mnaoleta, kwamba mnakimbia kijanja janja
Hivi kwanza nikuulize swali, hivi Yanga inawezaje kuiogopa Simba? Simba ambayo tumeifunga goli 5, tumeifunga 2, tumeifunga 1, maanake goli 8. Sasa sisi tunaiogopaje? Yaani sisi Simba hata saa 8 usiku atuetee sisi.
muda wote.
Tunababua tu. Tunababua tu. Tena na hii mechi iliyopita kama wangeingia uwanjani kwa vile timu yao ile mbovu ile beki zao za ajabu ajabu, wangekula goli 7.
Kina Shabalala kina Kapombe pale.
Kwani tulipopiga 5 Shabalala ndio matatu, Kapombe namba 2, Chemaloni namba 4, tulipiga 5. Sasa sisi tunaona ajabu gani kwamba sisi tumeongezea mashine zingine ambazo za uhakika kama Ikanga Lombo angekuwepo, kuna goli 5 7 uhakika ni.
Lakini sasa hivi ukiangalia kikosi cha Simba kimezidi kuimarika, ambapo alivyoweza kuongezeka nani Elie Mpanzu, kimezidi kukua kikubwa zaidi kikosi.
Huyo unamsema Elia Mpanzu. Elia Mpanzu anacheza na timu kama kina KMC, kina nani hao. Haja kucheza na Yanga, hajakutana na kina Ibrahim Bacca, hajakutana na kina Dickson Job, hajakutana na kina wale kina hawa kina Yao, hajakutana na kina Boka. Unajua mchezaji mzuri unataka umkutanishe na mchezaji mzuri mwenzie ndio unapata ubora wa nani. Lakini Mpanzu amecheza na timu hizo ambazo ziko huko ambazo viwango vyake sio vikubwa zaidi. Sasa anakutana na watu ambao wenye experience, wenye uzoefu, ungemuona kama angecheza mpira yule.
Mpanzu akutane na nani? Unataka kukutana na kina nani?
Ya kutana na kina Dickson Job ndo acheze mpira aonekane kwamba ndo yeye bora zaidi, lakini sio hivyo kwamba sisi hatuangalii Mpanzu, tunaangalia kwamba Simba Yanga waje uwanjani wacheze. Sasa mtu mechi imeandaliwa, kwa mfano mechi iliyoahirishwa na hiyo ndio inatusumbua Tanzania nzima hapa. Mdahalo umekuwa ni huo mechi, kwa nini haichezwi? Yanga naogopa. Hivi Yanga naogopaje wakati Yanga ndio kapeleka timu uwanjani? Yanga ndio mwenyeji wa yule mechi. Sasa Simba yeye kama alikuja kufanya mazoezi akazuiwa kufanya mazoezi, sio kigezo cha Simba kutokwenda uwanjani. Kwani sio mara ya kwanza katika soka kutokea hivyo vitu.
Maana ngoja. Ndio maana ngoja kabla hujaendelea, ndio maana wanakuja na kusema kwamba hilo swala la kuogopa limeanzia pale getini. Nyinyi mnaogopaje mbuzi na timu kubwa?
Kwani pale na kucheza Yanga na mbuzi au Yanga na Simba na kucheza? Kwa nini unapeleka mbuzi usipeleke mtu? Wewe umesema una Mpanzu, una yule nani wazaji wao wengine wa mila Mpanzu, umesema una huyu nani Ateba, Mkwala, sijui kuna wengine wanaitwa mpaka wanaitwa wengine majina mpaka Mabudo, wanaitwa Budo, si vitu gani?
Yara.
Tuletee wale SGR, maana sasa mwisho watuletea TRA, watoto wachezaji ajabu ajabu. Watuletee wale ndio waseme wana timu bora watufunge. Mimi nakwambia kwa Simba hii na Yanga hii, popote tucheze muda wowote, hata saa 8 usiku, Simba atoki, atoki. HATUKI, atoki. Nakwambia mimi Yanga ni bora, quality ya Yanga ni kubwa sana, watu washindwa kuelewa. Tanzania wengi tunapiga bla bla nyingi. Mimi nakwambia ukweli kabisa, kama Simba siku ile angeleta timu uwanjani na vile bado alikuwa na mapungufu mengine yamejiondoa, maana Simba ina mapungufu. Ukiangalia Simba kwa jicho la ndani kuna mapungufu mengi. Sasa limeongezeka pungufu lingine, golikipa hayupo, Chemaloni hayupo. Sasa niangalizie sasa beki gani ingekaa pale kuweza kukabiliana na kina Aziz Ki, ingeweza kukabiliana na kina nani wale ya Dube, ne Ikanga Lombo, Pacome. Hiyo ingekuwa ni balaa. Tungeweka historia ambayo ingechukua takriban miaka 15, 16 mpaka 20 kufutika. Kama tano tu unaona mpaka leo watu wanaweseka. Ndio ingekuwa hiyo tukafunga goli 7. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba Yanga ni bora kulikoni Simba, isipokuwa tu hii kwa mfano chama cha mpira, bodi ya ligi ndio wanatuharibia haya, kutuondolea ubora sisi. Sisi Yanga ni timu bora sana, ina quality ya juu sana. Lakini chama cha mpira, bodi ya ligi ndio inapelekea kuone kwamba Yanga labda haina uwezo wa kucheza na Simba. Sio kweli. Yanga ni bora zaidi.
Hivi ni kweli mnamhofia Elie Mpanzu?
Mpanzu ni nani sasa? Yaani Mpanzu ili awe bora lazima apate wabora wenzio wa kumtengeneza awe bora.
Mhofia sana.
Kani ana watu pale.
Kama nani sasa? Mfano kama nani? Unapomsema maana timu ya Simba iko hivi.
Teba.
Simba asipocheza Kibu Dennis, Simba asipocheza huyo Mpanzu, timu hamna. Tumeshuhudia.
Yaani Kibu Dennis na Mpanzu wasipocheza tu timu
Ndio roho ya Simba, ndio roho ya Simba. Kibu Dennis na Mpanzu ndio roho yao. Yaani Kibu Dennis aliumia siku ile, umeona wamedema dema. Mpanzu ndo kaingia, bahati mbaya nzuri hajawahi kukutana na watu. Hajawahi kukutana na watu wenye watu ambao wako strong, watu wenye experience, watu wenye uzoefu na mechi za kimataifa, sasa unakuja leo unamleta unasema kwamba Mpanzu Yanga labda anaogopa kuingiza timu kwa sababu ya Mpanzu. Sio kweli. Wale kina Mpanzu wawe 11 waje. Nakwambia mimi waje 11 pale uwanjani.
wawe
Si hatuwaogopi. Na sio kitu, hamna issue.
sio kitu au?
Kwa kifupi Simba bado sana kwa Yanga. Ndio maana umeona amekwepa ile mechi. Simba mara ngapi imezuiwa? Taifa Star juzi tumeona hapa na Morocco. Walicheza mechi kwa mazoezi kule. Mbona hakugoma hakurudi Tanzania? Na Taifa Star ni timu ambayo inasimama iko chini ya TFF. Mbona wao kina Karia mbona hajasema kwamba naye tumezuiwa kufanya mazoezi, hatuwezi kucheza mechi? Mbona amecheza mechi? Iweje Simba amezuiwa kufanya mazoezi katika uwanja ambao wameuzoea? Manake Benjamin Mkapa ni uwanja ambao watu wameuzoea. Simba ni uwanja wao wa nyumbani. Washaulogea sana, washaufanyia vitu vya ajabu vingi tu.
Gega vitu eh?
Sasa leo umezuiwa kufanya mazoezi kwa siku moja, haiwezi kuondoa ubora wako. Ile ni uoga umetengenezwa, ile ni picha ambayo imetengenezwa kukwepa ile mechi isichezwe. Ndio tunaelewa hivyo.
Kumbe kuna mipango ilipangwa pangwa pale.
Ndio maana yake. Huwezi kusema naandika barua kwamba sichezi mechi kwa sababu nimezuiwa kufanya mazoezi. Je, wewe ni mara ya kwanza kutoka timu ya Simba imezaliwa, imeanzishwa, kuzuiwa kufanya mazoezi katika michezo yoyote ambayo imegoma kucheza, akagoma kucheza? Sio kweli. Ina maana ni dalili ya uoga, ni kwamba kuona tukiingiza timu yenyewe dhaifu na bado na mapengo yamejitokeza, tunaenda kufa. Bora tuiharibu mechi. Wameharibu.
Walichungulia.
Ndio maana yake.
Ile kauli aliyosemaga mchambuzi mmoja wa Mwita Ambukile ya kusema kwamba Mpanzu mmoja Pacome 8. Hii kauli kwako hivi kwako imekufikia vipi?
Yaani yule Mpanzu mmoja Pacome 8. Sio Pacome 8 Mpanzu mmoja.
Hamna.
Pacome 8 Mpanzu mmoja. Aziz Ki 9 Mpanzu mmoja. Yaani nakwambia ubora wa Pacome huwezi kufanisha na mtu yeyote Tanzania hii. Kabisa. Ubora wa Pacome huwezi kufanisha na Mtanzania mchezaji mpira yoyote katika Tanzania hii. Ubora wa Aziz Ki huwezi kufanisha na mtu yeyote. Kwanza watu nawazungumzia mimi ni talent. Unajua mpira ni taji, talent. Sasa Aziz Ki talent. Yaani huyu Pacome ni talent. Wachezaji ambao wametoka kwenye akademi mbalimbali. Huyu Mpanzu kakurupuka tu, kampira ukubwani. Asilimia kubwa wachezaji wa Kongo wengi ni mpira ule wa kujifunzia wakiwa ukubwani. Sio kwamba wanapita kwenye akademi. Wachache sana wanapita kwenye akademi hizo.
Kurupuka.
Sasa huwezi kusema Mpanzu eti anawazidi kina Pacome. Ah, unachekesha dunia nzima bwana.
Kunyumbulika hapo na nguvu na spidi.
Speed gani bwana? Mpira speed bwana, mpira akili, maarifa, mnyumbuliko. Hivi Pacome na Mpanzu nani ananyumbulika? Tunamwona Pacome anaweza akachora 3 7 na apiga chenga naenda. Mpanzu kapiga watu 7, 6, 5, 4, lini chenga kapiga. Zaidi ya kwamba achukue atangulize aondoke.
Spidi tukimbizane.
Sasa mpira ukimbizana hivyo, mpira bwana modern football bwana. Sio mpira ukimbizana kimbizana, mpira ni unachukua mahali unaachia, unawekewa kwenye njia unaondoka.
Chukua mmoja afu nifuate nyuma.
Ndio mpira ulivyo. Sio kama mambio mpira wa kizamani huo. Winga Hussein Idi, winga sijui Lunyamila, sijui nani, ndio mpira wa kizamani wa kukimbia kimbia.
Hicho.
Winga mzee mmoja, kuna mzee mmoja marehemu sasa hivi yuko Morogoro kwa alifariki. Marehemu Spencer. Huyo marehemu Spencer alikuwa bonge la mchezaji. Wachezaji kama wale. Sasa wale kizazi kama vile havipo, ndio kina Mpanzu wao wanakimbia kimbia ovyo.
Kusema kimbia kimbia ovyo, kauli yako inaonyesha kwamba hamna anachofanya.
Ama mchezaji bwana. Mpanzu sio mchezaji wa kihivyo. Mimi nakwambia, amini usiamini, ipo siku utakuja kukumbuka maneno yangu. Mchezaji wa mambio mbio akipata mpira mambio, mpira wa sasa hivi hauko hivyo. Mpira sasa hivi ni modern. Mna mpira kuachiana tu pa pa. Angalia magoli wanafunga Yanga. Ndio modern wanacheza hivi. Kama vile hawachezi, lakini anakupiga 6, anakupiga 5. Lakini wewe mambio mikulosi. Ah, hiyo kizamani, sio sana. Kizamani sana. Mfumo wa kizamani, mfumo wa sasa hivi ni mpira tap kwenye njia. Mpaka golini mnapiga touch kwenye 18 mpaka kwenye 6 kamba.